Build this place into a great city. Kwa hivyo mimi nimefika hapa leo tena kwa sababu ya program ya affordable housing. Nyinyi mnajua mkisoma manifesto ya Kenya Kwanza, tulisema njia nne ya kupanga ajira ya vijana, moja wapo ni hii mpango ya affordable housing. Hii affordable housing hii ni awamu ya kwanza peke yake. Nyinyi mnaona hawa vijana wako hapa. Hawa vijana hata sio a quarter, hata sio 10% ya wale tunataka wakuja wafanye kazi hapa. Mimi nataka niwatangazie watu wa Bomet, mbali na hii awamu ya kwanza, hii sehemu yote tunataka kujenga nyumba 1,500, 1,500 housing units are going to be built in this place, na tunahitaji vijana zaidi ya 3,000 ambao watakuwa wanafanya kazi hiyo. Vijana wa Bomet, mko tayari? Mko tayari kwa hiyo kibarua? Mimi nimekubaliana na gavana vile vile. Hii mlima hii ya takataka, hii mlima ya takataka tutatoa hapa, na nimeambia watu wa prisons watusaidie shamba upande ile ingine. Kwa hivyo Jumatatu ifanywe survey hii mlima. Governor, in the next 2 weeks hii mlima iwe imetoka hapa, kwa sababu mimi nataka kuunganisha hii shamba na hiyo ya prison iko hapa, nipate ekari 20 ndio niweke affordable housing ya watu wa Bomet, niwajengee estate kubwa hapa Bomet, ndio tuhakikishe ya kwamba watu wa Bomet wako na mahali ya kuishi, na tuache kukata mashamba, tutumie mashambani kuzalisha chakula, na hapa town watu waishi hapa. Nyinyi mnanielewa jameni? That is the program we agreed with the people of Kenya when they elected me and my team into government. And that is what we are going to do. Na mimi nataka nishukuru watu wa Bomet, ma MCAs wa Bomet, county government ya Bomet kwa ushirika wao. Sisi tunashirikiana hapa. Shamba haimaanishi ni ya national government ama ya county government, ni ya watu wa Bomet, na tutaweka mipango na miradi ambayo itasaidia watu wa county ya Bomet. And I want to commit that we are going to work together with the county government, with the MCAs, with your governor, with the senator, with the members of parliament, so that we can transform Bomet as we transform Kenya. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa leo. Vile vile naenda hapa kuanzisha barabara. Mimi nimesema hii barabara na barabara zingine nyingi hapa Bomet Town, kuna barabara nyingi zimeharibika hapa Bomet Town. Tunataka ku upgrade Bomet Town na barabara zake zote. So we are building the first 5 kilometers and another 5 kilometers, a total of 10 kilometers around Bomet Town, so that this Bomet begins to look like a city. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo na mambo ingine, na nimekubali pia soko yenu hapa, we are building another 7 new markets in Bomet County because we committed ourselves ya kwamba mama mboga atafanya kazi mahali kuna heshima. Na mimi nataka mnisikize vizuri, watu wa bodaboda na watu wa mama mboga, mko hapa? Mnisikie vizuri. Hii nyumba inajengwa hapa, nimehakikisha ya kwamba kawaida hizi manyumba inajengwa inakuwa ya wadosi, lakini nimesema 20% ya hizi manyumba ni ya bodaboda na mama mboga wakuja waishi hapa, na tumepunguza bei. Ile ilikuwa inalipwa ya karibu 30,000, sasa utalipa 3,000 na nyumba inakuwa yako kila mwezi 3,000, alafu unakaa hapo, unakuwa nyumba yako, unakaa kama mzungu kama watu wengine, sijui kama nini. Si saa hii nyumba 3,000 ni nyumba ya mabati yenye hata hakuna maji na hata hakuna, iko kwa slum. Huyu mjamaa anasema iko kwa slum. So tunataka kuhamisha mama mboga kutoka huko chini na mtu ya bodaboda akuja waishi kwa estate ama namna gani? So mjipange na hapo. Kila mmoja wetu, we are going to build housing that suits all Kenyans of all walks of life, of all categories, because we want a nation that leaves nobody behind. Kwa hivyo tutashirikiana hivyo, na mimi nimefurahi sana kufika hapa Bomet siku ya leo. Tuko na mambo mengine mengi, tumeanzisha program kubwa ya stima leo hapa Bomet. Nilikubaliana na nyinyi tutaanzisha program ya last mile connectivity.
Kwa sababu tunataka kusongesha stima ifike kwa manyumba ya wananchi wengi. Leo tumeanzisha hiyo program, the first 500 houses are going to be connected to electricity. Nia yetu ni kuunganisha watu 14,000 wapya hapa Bomet. Tumeweka zaidi ya bilioni 1 katika program ya last mile connectivity ya stima hapa Bomet, na tumeweka zaidi ya bilioni 49 Kenya mzima kusukuma stima to every part of the Republic of Kenya, ili tuweke stima, wananchi wapate kuendesha uchumi, waendeshe kilimo, waendeshe mambo ya manufacturing, value addition, agro processing, ndio tuweze kusukuma dunia yetu ya Kenya isonge mbele. Watu wa Bomet, tumekubaliana tutashirikiana kwa hiyo kazi, tuko pamoja. Na mimi niliwaeleza mnipatie nafasi kidogo. For the last one year nimekalia mambo because wale watu wa rege na BBI walikwamisha uchumi mpaka uchumi tukawa na madeni karibu nchi yetu inapigwa mnada. Lakini I am happy to announce to you, hiyo maneno ya madeni pamoja na Eurobond, hiyo mambo sasa tumenyorosha. Hakuna tena hatari ya madeni katika taifa letu la Kenya, na ndio sababu hiyo mnaona hata bei ya mafuta imeanza kuteremka, bei ya unga imeteremka, bei ya mbolea imekuja chini, bei ya hiyo mambo ingine yote inateremka chini because we have a concrete plan on how we are going to change our country and transform Kenya in a manner that no citizen is going to be left behind. Watu wa Bomet, tunaelewana? Tuendelee namna hiyo ama mnataka tuende kwa maandamano na hadithi ingine ya propaganda? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee tusiendelee? Mimi naenda kufanya mambo ya barabara. Hapa tuko na viongozi wengi. Tuko na Riggy G. Nyinyi mnajua Riggy G? Bwana Deputy President wa Republic of Kenya, huyo Riggy G yuko hapa. Pigeni makofi. Tuko hapa na gavana wetu Bwana Barchok, mpigeni makofi. Tuko na senator wetu Bwana Sigei, mpigeni makofi. Tuko na mama wetu wa county, mpigeni makofi. Tuko na mjumbe wetu Bwana Mandasi. Bwana Mandasi yako area. Pigeni makofi. Tuko na Mheshimiwa Kilel, mbunge wetu pia wa town hapa, mpigeni makofi. Tuko na Brighton hapo, mbunge wetu wa Konoin Orobokchi. Tuko na Isaac Ruto ambaye ni commissioner sasa huko Nairobi, mpigeni makofi. Niko na deputy governor Bwana Rotich, niko na Bwana Yegon Unwet kutoka pale Bomet East, mpigeni makofi. Niko na waziri wetu Bwana Murkomen ambaye ni waziri wa barabara, ndiye anasukuma hiyo kazi. Deputy Governor wa Kericho Bwana Kirui, Bwana Langat, Ambassador Langat ambaye alikuwa senator wenu, sasa nimempatia kazi ya kuwa balozi. Niko na Bwana Sigei ambaye ni mbunge wetu wa kutoka kule Sotik. Niko na